Toto mudogo yake mine pionyo, toto mudogo yake mine pionyo. Ile michezo anayocheza TRA Yanga tushamaliza, hawezi kucheza na sisi.
Kula chuma iko.
Hatari sana bwana.
Eh bana, kama kawaida ndugu yangu, tumemaliza game yetu dhidi ya hawa jamaa wa kusanya mapato ambao waliwapa matumaini upande wa pili kwamba watakuja kutuvuta shati. Leo tumewapasua hapa tena, kipigo walichopigwa hapa watarudi Arusha akiwa wanadondosha machozi. Kwa hiyo niwaambie ndugu yangu ambao mnaishi kutegemea maisha ya watu, leo mmefeli. Tukutane Jumanne tena.
Wamefeli kwa nini sasa?
Tukutane Jumanne tena. Najua mnaendelea kushinda, lakini nimemwona Mangungu kwenye TV. Mimi nilikuwa uwanjani, nilikuwa kwenye TV. Mpanzu anafunga goli, Mangungu kashika simu kubwa muda wote. Maisha hayo Yanga Afrika hatuna, tunaendelea kuwa nyama na mishikaki. Alaliokela Starboy azidi kujiulisha hii dunia. Ameingia dirisha dogo, magoli 14, assist kibao, uwezo ambao hata wachezaji wao mmoja mmoja hamna.
Mbona tulimwona pia Stephane Aziz Ki naye alikuwa anaangalia angalia.
Siri ya kambi na ni balaa zito msimu unaokuja. Balaa zito msimu unaokuja. Usitoe siri, usitoe kodi mwandishi.
Mimi niseme kwamba yani kikubwa kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu, sisi wana Dar es Salaam Africans tumepata alama tatu mfululizo na magoli matatu. Kikubwa nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kumpa afya njema Allan Okello Starboy kushinda magoli matatu, goli moja la penalti, lingine kuendeleza wimbo. Kwa hiyo niseme kwamba sisi wana Yanga sisi tumejipanga msimu huu na tumejipanga na tumepata alama tatu. Kwa hiyo kwamba niwaambie so far kwamba sisi mashabiki wote tumefurahi, tunarudi nyumbani kwetu, tuko kwenye tunatembea kifua wazi. Na nawaambia mashabiki, naendeleza tena kwamba tunafuata mechi inayokuja tarehe 30. Nawaambia tunamaliza msimu wa ligi kuu kwamba mashabiki wote inahitajika sisi kama wanaume wote tuliosahihika na tuko usahihi fulani kwamba tutembee kifua wazi, tusivae jezi yoyote, tutembee kifua wazi.
Wazi tena.
Nasema wanaume wote
Kama ninavyokuambia ndugu yangu, ni wanaume wote.
Jeshini pale.
Hii tumeiomba kwa ndugu yetu mwanahabari, afisa habari wa Yanga Ali Shabani Kamwe na uongozi wa Yanga Afrika. Yaani kwamba tunaomba sisi mashabiki kwamba wanaume tutavua mashati wazi. Tunageuka kuwa Wajerumani. Yanga Afrika tunageuka kuwa Wajerumani. Kifua mbele, kifua wazi. Mtoto wa kike atajistiri, lakini kwa wanaume tutakuwa kifua wazi.
Mkivua mashati alafu mkapasuka mbele ya JKT.
Wako wengi. Tuanze kuhesabu mechi tatu zilizopita nyuma. Walianza kuomba mabaya kwa watu fulani, mambo yakawa yameenda sivyo ndivyo. Mungu akaomba tena kwa TRA United awasaidie, lakini Mwenyezi Mungu bado akawapiga ngumi ya kichwa na bado na siku hiyo sisi kwa kifupi magoli hawezi kupata magoli 10. Sisi mechi hiyo unazungumzia hata tukipata sare si mabingwa Yanga Afrika.
Bwana asante sana.
Ya, niwaambie kwamba wana Yanga tukutane tena Jumanne.
Wakuti Ukuti ukuti.
Jumanne tukachukua alama tatu tutangaze ubingwa wetu. Wa mnazi.
Wakuti ukuti.
Wa mnazi.
Waku kibiriti cha chuma shaba kimeingia kibitoto mudogo yake bida epioyo.
Cha
Tunataka tuache na kauli moja ya ligi nzima kwamba watashindana na sisi lakini hawatashinda.
Mathayo 18 mstari wa 7.